Mpige makofi kwa Yesu. Basi tutawapa muda wageni baadaye, lakini acha sasa tuendelee na hatua nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja niweke, kuna neno Mungu ananipa hapa, niliweke sawa lisije likanipotea. Neno la wakati ni zuri sana. Yesu asifiwe. Wangapi wana furaha asubuhi ya leo? Simpe Yesu makofi. Alafu msalimie jirani yako, mwambie hongera kwa kuja. Alafu mwambie una bahati kuja ibada ya leo. Alafu mwambie umependeza. Mwambie sina wivu mimi, na kufurahia ukipendeza. Na kama nina wivu, roho ya wivu initoke. Haleluya.
Amen.
Alafu mgeukie, mshike mkono, mwambie nakupenda. Inawezekana amemisi neno nakupenda. Wengine hawajaambiwa hata nyumbani kwao. Sasa wewe alikute hilo neno kanisani, mwambie nakupenda, wewe ni mzuri, unapendeza, ni mtu wa thamani mbele za Mungu. Haleluya. Sasa ukiona mtu anakuambia alafu anaangalia chini, huyo atakuwa ni mnafiki. Mwangalie mwenzako usoni, mwambie wewe ni mzuri, umependeza, nafurahi kukuona, nabarikiwa kukuona. Wewe ni wa thamani kwa Mungu na Mungu anakupenda sana. Amen. Simpe Yesu makofi na vigelegele. Tumekuwa na ujumbe ambao nitaendelea nao kidogo, ila naomba nisirudi nyuma sana kwa sababu jioni pia tutakuwa hapa. Leo tutaurefusha muda. Natamani majira ya kuanzia 9 hapo tuanze ili tuende mahali. Utajua umuhimu wake ukisikia neno la asubuhi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Utajua umuhimu wake. Na natamani nikimaliza tu huduma usiku nitaanza safari, Mungu akisaidia, nitaelekea kule Singida.
Amen.
Mpaka katikati ya wiki huko tarudi muda wowote, lakini leo nitakuwa niondoke.
Amen.
Tunaomba pia Mungu kwa ajili ya hilo, Mungu afanikishe kakamilishe hiyo huduma.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kichwa cha habari cha somo. Sasa kama ndo unaingia kwa mara ya kwanza, kichwa hiki kinasema ifahamu njia sahihi ya kulitumia neno la Mungu na kuligeuza kuwa majibu ya maombi yako. Ifahamu njia sahihi ya kulitumia neno la Mungu na kuligeuza kuwa majibu ya maombi yako. Sio tu kujua hiyo njia, lakini kuligeuza kuwa majibu. Mimi kusoma Biblia tu hainitoshi, ila itakapofika mahali lile neno nalolisoma likageuka kuwa jibu langu, hii kwangu ni baraka.
Amen.
Yesu asifiwe.
Amen.
Tukonvert yale maneno, tuyabadilishe yale maneno yarudi yawe okay, sikia. Neno akafanyika mwili akakaa kwetu. Kwa hiyo neno lingebaki kama neno, tusingepata wokovu. Ila neno lilipofanyika mwili likamleta Emanueli, Mungu pamoja nasi.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ifahamu njia sahihi ya kulitumia neno la Mungu na kuligeuza kuwa majibu. Sasa kuna vitu tuliangalia pale, sifa za neno tuliangalia, na mtu ambaye anaweza akafaidika na hili neno tumeangalia sifa zake. Lakini jana, nianzie pajana, niliongea habari ya namna ya hatua mojawapo ya kwanza, hatua kuu. Hatua kuu ziko nyingine, lakini hatua kuu ya kulifanya neno likufae.
Nifanye kitu kwako. Kasema ni kulikiri neno.
Amen.
Kulikiri neno. Yaani usijaribu kulishusha neno hadhi kwa sababu ya mazingira. Ila yabadilishe mazingira kupitia neno.
Amen.
Narudia tena. Usilishushe neno hadhi yake kwa sababu ya mazingira unayopitia, ila yabadilishe mazingira unayoyapitia kwa neno.
Amen.
Okay, sikia. Neno la Mungu ni mawazo ya Mungu. Nianzie hapo. Kama neno la Mungu ni mawazo ya Mungu, mawazo ya Mungu sio mawazo yetu. Sasa unapoamua kulitamka neno katika mazingira yako unayopitia, lile neno lina uwezo wa kubadilisha haya mazingira. Lakini kama utaenda na mawazo yako ya kibinadamu utaanguka. Okay, tuache hapo, labda hujajielewa. Kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa kwanza. Hapo Mungu alipoziumba mbingu na nchi, nchi ilikuwa ukiwa na utupu. Giza lilikuwa juu ya nchi. Yaani ukisikia giza ni giza. Alafu ukiwa maana yake nchi haina kitu. Chukua wewe ndio nchi ile. Wewe ndio giza limekaa. Mtu anasema niko gizani kabisa, sioni. Sioni cha kufanya. Ukiwa uko kwa utupu, maana yake huna chochote. Nini kinachokwamua nchi yetu? Nini kinachokwamua? Maandiko yanasema roho ya Mungu ilipotulia, Mungu akasema iwe, ikawa. Maana yake neno lilipokuja pale, neno likabadilisha
Amina.
mazingira magumu kuwa mazuri.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Maana yake katika jambo lolote gumu, tembea ukilikiri neno la Bwana.
Amen.
Tembea ukilisifu neno la Bwana.
Amen.
Tembea ukiliinua neno la Bwana.
Amen.
Ukiwa maskini sema mimi ni tajiri.
Amina.
Naeleweka?
Amen.
Naeleweka.
Amen.
Ukiwa mgonjwa sema mimi ni mzima kwa jina la Yesu.
Amen.
Ukiona roho ya mauti sema sitakufa, nitaishi, niliyasimulia matendo ya Mungu.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Kwa kila unapokuwa ukilikiri hili neno katika magumu. Ni jana niliwaambia kwamba una mume mlevi mfano. Mlevi kabisa. Ambaye ukiangalia ni levi, levi limepitiliza. Na usiseme wewe mlevi wewe mwambie wewe ni mtumishi wa Mungu.
Amen.
Sioni ulevi, naona utumishi Unaona mtoto hali yake ya kimasomo haiko vizuri, badilisha mazingira hayo kwa kusema wewe mtoto ni msomi mkubwa na akili sana.
wa Mungu. Amen.
Wewe ni profesa.
Amen.
Hello.
Amen.
Yaani msemee mema.
Amina.
Nenda kasemee shamba lako mema.
Amen.
Kasemee banda lako la kuku mema.
Amen.
Kasemee zizi la ng'ombe mema.
Amen.
Kaisemee biashara yako. Wakati hali inakuwa ngumu, asema hali ni nzuri katika jina la Yesu.
Amina.
Sawa sawa na neno la Bwana kwamba lolote nitakalotia mkono wangu nifanikiwe. Kwa neno hilo ninatamka biashara itakuwepo, wateja wataletwa. Ni sawa sawa na neno linalosema ataamuru kaskazi lete na kusi isizuie. Ninaamuru sawa sawa na neno hili, kaskazi leta wala kusi isizuie. Sema hilo neno asubuhi, sema hilo neno mchana, sema hilo neno jioni.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yesu asifiwe.
Amina.
Okay, kitabu cha Yoshua 1:8 tuliangalia. Yoshua anaambiwa kitabu hiki cha Torati kisiondoke wapi?
Kinywani mwako.
Wapi?
Kinywani.
Bali yatafakari maneno yake mchana na usiku.
Amen.
Ndipo utakapostawi, ndipo utakapofanikiwa.
Amen.
Kwa nini? Kwa neno. Kwa nini jamani?
Kwa neno.
Kwa neno utafanikiwa. Sasa swali linakuja, nilikuonyesha kitu niseme kwa faida ya wengine. Kasema kuna wakati Mungu anataka alitukuze neno lake, alafu anakunyenyekeza wewe, anakutweza.
Ile Kumbukumbu la Torati 8:3 tuliona akakutweza. Tafsiri nyingine inasema akakunyenyekeza, akakuacha uone njaa, apate kukujulisha ya kuwa mwanadamu hataishi kwa mkate tu, bali kwa kila litokalo kinywani, neno linalotoka kwa Mungu. Kwa anataka aliinue neno lake. Sio kasema ni akili yangu imenisaidia kupata utajiri, sio kasema ni akili yangu imenipa kuendesha huduma, sio kasema ni akili yangu nimefaulu. Ufike mahali neno la Bwana lipewe heshima yake.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa anapoangalia umeenda pale mahali amekushusha chini, ni wewe sasa uanze kuliinua neno la Mungu hapo. Ulitamke neno la Mungu, ulikiri neno la Mungu hapo.
Amen.
Neno lile li karibu nawe katika kinywa chako na moyo wako. Anasema liko katika moyo wako na kinywa chako, ili ulifanye kwenye kinywa uliseme.
Amen.
Kuanzia leo natangaza pia, kila unapokutana na jambo lililo gumu, libadilishe kuwa jema, libadilishe kuwa baraka.
Amen. Amen.
Haleluya, haleluya.
Amina. Amen.
Usiende kwenye ukiwa na utupu alafu mbele ya giza lile na utupu ule na giza lile wasema, I said giza hili kweli ni giza kweli kweli. Yaani hapa ni ufukara tupu. Yaani hapa I said hapa sitoboi. Huu mwezi huu ukienda hivyo, yaani mchawi wa kwanza ni wewe. Wachawi wapo. Kuanzia leo uache uchawi.
Amen.
Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa unaloga wengine, sasa mimi si ndio utanimaliza kabisa. Kama unaweza ukajiloga mwenyewe wewe, hujihurumii wewe, unajiloga wewe, mimi utaniacha? Usijisemee mabaya.
Amen.
Na maanisha usiseme maneno manyonge, sema uzima.
Amen.
Amen.
Amina.
Amen.
Amen.
Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu asifiwe.
Amen.
Okay. Mimi napenda, kuna wakati nilikuwa namwambia Yesu, amua kujiaibisha wewe. Amua kujiaibisha wewe. Lakini mimi nitakusema. Nitakusema.
Amen.
Nitakusema.
Amen.
Nitasema Yesu anainua ili wewe useme huyo Yesu wake anamuinuaje, mbona hatuoni? Nitasema Yesu anaponya hata kama mimi naumwa, ili Yesu aone. Yaani mimi nisema kuna wakati inabidi nimpe Yesu awe na aibu kwamba okay, sasa huyu mtu anayenisema hivi, anayenitukuza hivi, acha tu nimtendee.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Liinue neno.
Amina.
Onyesha kulitambua neno.
Amen.
Onyesha kutambua msaada ulio kwenye nini? Neno.
Amen.
Maana hilo ndio Petro akasema, kwa neno lako nitazishusha.
Amina.
Ndio amehangaika usiku kucha. Yesu anamwambia shusha nyavu. Anasema Bwana, tumehangaika usiku kucha. Yesu alitaka neno lidhibitike.
Amen.
Neno liheshimiwe.
Amen.
Neno liinuliwe.
Amen.
Wewe unafikiri saa ile wakati mawazo na akili za Petro zimeshindwa, neno likafanya. Je, Petro atainua akili zake au atasema hili ni neno la Yesu? Akasema kwa neno lako nitazishusha.
Amen.
Kwa hata leo kama kuna yaliyoshindikana, kwa neno la Bwana tutazishusha nyavu.
Amen.
Kwa neno la Bwana tutazitweka mpaka kilindini.
Amina.
Kwa neno la Bwana tutafanikiwa. Kwa neno la Bwana yasiyowezekana yatawezekana.
Amen. Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Twende kwenye eneo la pili. Eneo la pili lina hebu weka mkono kwenye akili yako. Sema, ee Bwana Yesu, niko tayari.
Ee Bwana Yesu, niko tayari.
Naomba unifungue akili yangu nipate kuyaelewa na maandiko haya.
Naomba unifungue akili yangu nipate kuyaelewa na maandiko haya.
Ee Bwana, kwa neno la leo ukanitoe kwenye vifungo vingine nilijifunga bila kujua.
Ee Bwana, kwa neno la leo ukanitoe kwenye vifungo vingine nilijifunga bila kujua.
Ee Bwana, nifungue akili yangu ili niyajue maandiko haya, niyatende asubuhi ya leo, na kwenye ibada hii nifunguliwe kabisa katika jina la Yesu.
Ee Bwana, fungue akili yangu ili niyajue maandiko haya, niyatende asubuhi ya leo na kwenye ibada hii nifunguliwe kabisa katika jina la Yesu.
Na kila aliyebarikiwa aseme amen.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Sasa tuende kwenye eneo la pili. Nimeongea habari ya kulikiri neno na ameongea vizuri kwenye Warumi na kwenye Kumbukumbu la Torati juu ya kulikiri neno. Lakini eneo la pili nitakaloliongea ni ukiri, ni kumkiri Yesu.
Amen.
Ni kumkiri Yesu.
Amen.
Kwa leo naomba nifundishe juu ya kumkiri Yesu.
Amen.
Na naomba nikuondoe kukaririshwa ulikobeba kidogo. Naomba nikutoe kwenye kukaririshwa. Nikutoe kwenye kukaririshwa, nikupandishe edge nyingine.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Unajua Mungu amenisemesha vitu vingi sana kwenye ujumbe, hasa wa leo. Amenisemesha mambo makubwa sana. Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa mfano unaposema mimi nataka kuokoka, nataka kuokoka, nianzie hapo. Wokovu ni zaidi ya tunavyokiri. Wokovu ni zaidi ya tunavyokiri. Na shetani wakati mwingine anaweza akawa anatupiga chenga hata pale penye ukiri wa wokovu wako. Kumkiri Yesu. Kumkiri Yesu. Na ndio nipo. Hakusema kwenye neno la kuungama dhambi, anasema aungamaye dhambi zake na kuziacha atapata rehema. Kwenye toba anasema tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake mpate ondoleo la dhambi. Lakini kwenye neno kuokoka asemi hivyo. Kwenye neno kuokoka anasema kwa sababu ukimkiri Yesu, Warumi 10 mstari wa 9 na 10. Kuna kitu nataka leo tukifanye hapa cha tofauti sana.
Amen.
Warumi 10 mstari wa 9 hadi wa 10.
Amen. Warumi. Amen. Nasema kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu utaokoka. Kwa maana kwa moyo mtu huamini hata kupata haki, na kwa kinywa hukiri hata kupata wokovu.
Ngoja turudie hapo taratibu. Ni mahali pa wokovu wako.
Amen.
Ni mahali pa wokovu wako.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Nisikilize kwa makini. Anasema Warumi 10 mstari wa 9 hadi wa 10. Anasema hivi: kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana.
Amen.
Wokovu uko kwa kumkiri nani?
Yesu.
Hivi naeleweka?
Amen.
Usifananishe vitu vinavyoitwa sala ya toba. Kuna kitu cha ziada hapa. Okay, ngoja nikuonyeshe kitu. Kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu, utaokoka.
Amina.
Kwa maana kwa moyo mtu huamini hata kupata haki, na kwa kinywa hukiri na kupata wokovu. Ukiri nini? Ukiri kwamba Yesu ni Bwana.
Amen.
Okay, ngoja tuje. Wale waliofuatilia mastori ya madini ya dini za mashetani wana jambo wanaliongea. Na Yohana alijaribu kuliongea pia, ngoja nisome. Yohana anasema, Yohana waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 mstari wa 3. Yohana wa kwanza mstari wa 3, utaelewa kitu tunachokisema. Kuna ukiri tutaufanya hapa, tubadilishe hali. Hello?
Amen.
Yohana wa kwanza sura ya 4 mstari wa 3.
Amen. Inasema, na kila roho isiyomkiri Yesu haitokani na Mungu.
Na kila roho, hebu rudieni wote.
Na kila roho isiyomkiri Yesu haitokani na Mungu.
Rudia tena.
Na kila roho isiyomkiri Yesu haitokani na Mungu.
Okay. Sasa wale waliofuatilia historia, sasa nianzie hapo. Nianzie hapo. Malizia kwanza mstari.
Na hii ndiyo roho ya mpinga Kristo.
Na hii ndiyo roho ya mpinga, roho isiyofanyaje?
Kristo isiyomkiri Yesu, isiyomkiri Yesu
Roho isiyofanyaje? Ila ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana, unafanyaje?
unaokoka.
Ila roho isiyomkiri Yesu ni ya mpinga.
Ni ya mpinga Kristo, Kristo ambayo imeisikia kwamba yaja na sasa imekwisha kuwako duniani.
Aha, endelea. Ndio. Asante. Twende kidogo, twende kidogo. Sasa ukienda ukijiunga na watu wa mashetani, kitu cha kwanza ambacho wana, na kuna wengine pia nitawasema na ficha identity yao, utambulisho wao sitausema. Ukienda pale ili kujiunga na dini yao, unatakiwa useme Yesu sio Mungu, Yesu sio Mungu. Na wajua
Sio Mungu.
Yesu. Na ukienda kujiunga na dini za mashetani, unaambiwa cha kwanza kukiri, sema Yesu sio Mungu na mumtukane Yesu. Maana yake anajua nguvu ya ukiri. Kwa hiyo uende ukatae kwamba Yesu sio. Sema Yesu nifungue nielewe.
Yesu nifungue nielewe.
Okay, sikia. Yesu alisema mtu atakaye nikiri mbele za, na mimi nitamkiri mbele.
Watu za baba yangu.
Yaani ukiri tu Yesu ni Bwana, Yesu ni Mungu. Wapinga wakatae, sema Yesu ni Mungu.
Amen.
Kila mmoja asema Yesu ni Mungu, Yesu ni Bwana.
Yesu ni Mungu. Yesu ni Bwana.
Ni neno kubwa sana. Haleluya.
Amen.
Sasa kwa nini wanakuambia ukija ukiwa unaingizwa kwenye dini yao useme Yesu sio Mungu? Maana yake wanabatilisha ungamo lako, wanabatilisha ukiri wako, wanauondoa wokovu wako, kwa sababu wokovu wako uliupata kwa ukiri. Sasa wanakuondoa huko. Okay, sikia. Kuna wakati Yesu anamwambia Petro, labda nikuonyeshe kitu, nguvu ya ukiri. Anamwambia Petro, je, wanipenda kuliko hawa? Alimuuliza mara ngapi?
Mara tatu.
Swali, Petro alimkana Yesu mara ngapi?
Mara tatu.
Asema simjui mara ngapi?
Mara tatu.
Na Yesu anakanusha hilo neno mara ngapi?
Mara tatu.
Maana yake kama hatamuuliza na kumkomboa kwenye maneno yake aliyokiri, hata Yesu akiondoka bado ataendelea na ile roho ya ukiri wa kwamba simjui Yesu. Kwa lazima aingie mahali sasa amkirishe mara tatu, ya kubatilisha mara tatu. Kwa hiyo sikiliza, yamkini ulisema Yesu sio Mungu, leo useme Yesu ni Mungu.
Amen.
Ulisema Yesu sio Bwana, leo useme Yesu ni Bwana.
Amen.
Sikiliza, na kila ulimi ukiri ya kwamba,
Bwana.
haleluya, haleluya.
Amina. Amen.
Okay, kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana, yaani inawezekana ukaja hapa nikikuongoza sala ya toba, nikimaliza nasema hivi, sema Yesu ni Bwana, Yesu ni Bwana, Yesu ni Mungu. Unajua maneno ya viapo, Yesu ni Bwana, Yesu ni Mungu. Na ndio maana tunasema na kupokea uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Unamkiri Yesu ni Bwana, Yesu ni Bwana, Yesu ni Mwokozi. Naamini kwamba ulifufuka katika wafu, ulikufa, ukazikwa, ukafufuka katika wafu. Naamini kwamba ulikufa kwa ajili ya dhambi zangu. Ni chakula kigumu au unaweza kula?
Naweza kula.
Unaweza kula.
Naweza kula ya.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen. Amen. Amen.
Kwa lazima tulikiri hili jina, tumkiri Yesu. Maana yake Yesu ajulikane popote.
Amen.
Kila roho isiyomkiri Yesu, hiyo ni roho ya mpinga Kristo, haitokani na Mungu. Sasa swali linakuja, unaona waimbaji wetu wa siku za leo, waimbaji wa leo wameambiwa nyimbo za kumtajataja Yesu hazina soko.
Nenda kafuatilia waimbaji wengi wakubwa, mimi sikutajii, alafu uone neno Yesu kama linatajwa tena. Wamepewa masharti kwa sababu wafadhili wao ni mashetani, ni wale wa vyama vingine. Unajua NGO nyingi zimeshikwa na wale watu. Kwa wanaweza wakaja wakakamata wale watu wenye cheo, hata watumishi wakubwa fulani fulani. Sharti tu usimtaje Yesu, sharti tu usimseme. Na ndio maana kuna mtu mmoja Marekani, yeye anamtukana Yesu kabisa, na ni tajiri mkubwa, mwimbaji, anaitwa nani yule mwimbaji? Mchungaji mtu namfahamu, amenitoka, lakini anamtukana Yesu kabisa. Tena anasema hakuna Mungu, hakuna Mungu, anaimba. Tamtafuta nikikumbuka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa kuna waimbaji wameambiwa ili nyimbo zako zitrend, nyimbo yako isimtaje Yesu, uimbe tu nyimbo ya kulisha, lakini isimtaje Yesu, na wametii.
Yesu.
Sasa nimekufungua macho, nenda kafuatilia nyimbo za wasanii wakubwa wengi. Ukikuta anamtaja Yesu, huyo bado yuko kwa line. Ataongea maneno fulani si lakini Yesu hatatajwa. Wamepewa masharti. Kwa nini? Kwa sababu kuna anayemwabudu mwingine. Okay, kuna dini fulani ambayo usisikike ukisema Yesu, wanasema nilienda kwa msiba fulani, anaitwa nani? Yeye nani? Si nani gani? Kuna neno anamuita lakini hawamtaji kabisa Yesu. Na wanasema Yesu hayupo kabisa. Hayupo kabisa. Na wale watu wakikukuta wakikuhubiria, wana mtu wanayemwabudu, wanamwamini wao, na wanakuambia Yesu alipitwa na wakati. Lakini pia mnafahamu kuna mtu yuko Mwanza.
Zumaridi.
Yesu asifiwe.
Amen.
Nimekuta anaimbiwa pambio, asifiwe.
Zumaridi.
Sasa lakini huku tumeambiwa kila roho isiyomkiri Yesu.
Haitokani na Mungu.
Hata mimi usiniabudu, nikiri tu kwa namna nyingine, lakini sio kwa kuniabudu jamani. Mimi sio Mungu. Mimi sio Mungu. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hey, tunaimba na wimbo, tunamsifu, wewe ndio. Tena mtu anaitwa Baba, Mfalme, yuko pale. Anasema wameambiwa sio na nini, anaanza kuonyesha vihoja mpaka anaitwa wakina Michael si nani Jackson, wanaitwa mtu anafanya kama Michael Jackson, na unajua kabisa yule alikuwa na, alafu tunamwabudu, alafu majitu nikaona mababa yenye mamvi na vitambi vyao, wajinga wakubwa wamesimama wanamsikiliza, roho ya ujinga ya mateka. Hello?
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ishindwe kabisa.
Amina.
Usifanyike mateka wa watu.
Amen.
Siku za mwisho watatokea, watafanya ishara, watafanya miujiza kwa jina. Anasema tena watatumia jina, lakini angalia matendo yao. Ukiona mtu hataki kumkiri Yesu, huyo ujue, yani hilo la kwanza, kila roho isiyomkiri kwamba Yesu tu, hiyo ni ya mpinga Kristo. Hata kama anafanya miujiza, kaa mbali.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Sasa usiende tu unaweka mikono hapo, unainua mkono, unaenda kama kinda la ndege, utavaliwa mapepo. Kuna wengine nilikuwa nasikia ukienda ukiwekewa mkono wanakunyonya damu. Sasa unadondoka damu lita 3 imesha kutoka. Unarudi unasema kwa kweli pale pana upako. Unaujua huo upako wewe? Unajua ulikotoka? Kila roho isiyomkiri Yesu. Alafu tuna okay. Mungu akanisemesha kitu natamani pia baadaye tukiangalie cha msingi sana.
Nigawaje hili somo ili tuende sawa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwanza nimeeleweka mpaka hapo.
Amina.
Tuache kutafuta tafuta vya pembeni, tulikiri.
Amen.
Maandiko anasema na mitume wakatoa ushuhuda wa kufufuka kwake Yesu. Ishara nyingi zikatendwa na mitume.
Amen.
Wewe na ufahamu wokovu tuliopokea. Mtu akija kwako anataka maombi, unaanza kumhubiria matendo ya Yesu.
Amen.
Unamwambia Yesu alimfungua yule kipofu, alimfungua yule kiwete, alimfufua Lazaro.
Amen.
Unamjenga kwa maneno hayo. Alafu ukimaliza unaomba mtu anapona.
Amen.
Kuna mtu mmoja nimepata habari maeneo haya, nafikiri mpendwa wetu mmoja aliyeko hapa alisikia hiyo habari. Mtumishi alikuwa anafanya mkutano Babati huko. Alafu alipokuwa anafanya mkutano akaagiza aletwe mtu huku toka hapa, atafutwe mtu aende akaakti, si ni mgonjwa si ni kiwete, aende akaigize kwenye ule mkutano unaofanyika Babati ili apewe hela, na wakapatana hela. Na yule aliyekuwa anaambiwa asema sasa nitaenda na wasipolipa hela yangu, alichukua kadada kalevilevi. Sasa wandoa na yule mpendwa alinipigia simu kwa mshangao, anasema sikuamini. Nikamwambia ndio ujue sio kila muujiza unaokimbilia, wengine wametengenezwa. Kule Kenya hujaona unaogeuzwa mdomo, anageuka afu anakuja pale, ulimsema mtumishi, kumbe anajidefend kwa sababu ameshajua watu wanamsema sema ili na wewe uogope. Sikia huku, lijue neno la Mungu.
Amen.
Ifahamu kweli itakuweka huru.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa huyu mtu anaandaliwa, siku sijafuatilia kile kisa kama ameenda, ni wiki kama 2-3 zilizopita. Anaenda sasa kule Babati na kweli wana kiu. Mimi nimefanya huduma Babati, ni watu wenye kiu sana. Yaani wale watu hawahitaji hata utafute mbinu nyingine. Nenda tu, hata wewe uliokoka jana utafanya miujiza pale.
Amen.
Hawana shida. Lakini sasa aende pale aseme nimepita. Sasa utashangaa mtu anakuja hapa asema mimi nimetoka Dar es Salaam au naishi wapi na wapi. Kumbe amekuja tu amalize apewe hela zake ili aseme wanaotaka kujipanda kujiunganisha na muujiza huu. Haleluya, Mungu yuko hapa. Umeona huyo kiwete? Mtu anakuja na magongo anajifanya si ni mlemavu. Tena yule aliambiwa akawe kiwete. Naomba Mungu na hao wanaotumwa wakati kama ni wewe ukawe kiwete kabisa kabisa.
Amen.
Unaigizaje? Mungu hajawahi kushindwa.
Amina.
Sio mpaka tumtafute. Unajua ndio maana siku za mwisho hizi tuangalie sana. Hello.
Amen.
Alafu nikasikia nabii mmoja, kuna mtoto wetu wa kiroho tulikuwa naye. Nawapa tu tahadhari napoweka msingi wako wa kujenga. Ile binti tulikuwa naye wakati tunaanza kanisa. Ile binti akatoka akaenda Dar es Salaam. Akaenda kwenye huduma, nabii mmoja mkubwa sana yuko kule Dar, nimemhifadhi jina. Akasema yule nabii akawa anatumika, anamwambia wewe una utumishi na nini kwenda hivyo. Akawa anamuita ofisini, akamwambia hivi, kuna kitu nataka unisaidie. Na kila wiki analipwa 70,000 yule binti. Kila wiki 70,000.
70.
Kwamba wewe watakapokuja watu ofisini kwangu, ni Witness amekuja, ni Jackson amekuja, nitaandika mahitaji yao, yani vile walivyonieleza. Alafu nitawaambia twendeni kwenye huduma sasa, tumeshamaliza, twendeni tukutane. Kwa hiyo anadirectiwa ile alifaa sifa, yule ana shida kwenye ndoa yake, ana shida ya hiki na kile na kile. Kwa hiyo wewe ukiwa pale, wewe toka kokote uliko, fanya kama unatabiri, alafu muende useme Bwana amekuona, Bwana amekuona, una shida hivi. Lakini anasema kweli huyu dada simjui, lakini kwa kweli Mungu yuko hapa.
Amenisemesha jamani, ni kweli. Lakini ametengenezwa na yule nabii. Nawaambia mambo ya kweli. Yule binti alinipigia, kaniambia, baba, nimechoka na huu udanganyifu, naomba uniongoze sala ya toba tena. Na nikamwambia ondoka kwenye hiyo madhabahu. Unadanganya watu. Alafu yule mtu anakuja kutoa shuhuda kwamba alionekaniwa na watu wanatoa sadaka. Kweli. Tusiwe wajinga.
Amen.
Tusiwe wajinga.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa nikamwangalia yule mtu, nikamfuatilia, kasema sasa watu wanao, kumbe ni kwa hila hii. Ndio maana siku za mwisho si kila mtu aniitaye Bwana Bwana atakayeingia katika ufalme wa Mungu. Wengi watakuja kusema, Bwana, tulitoa pepo, tulifanya miujiza, tulitoa na unabii. Lakini anasema nitawaambia ondokeni kwangu ninyi mtendao nini? Sasa ukihubiri hivyo unaona watu wamenywea cha. Lakini ningesema ubarikiwe mashambani na vijijini ungesikia amen. Lakini tulia tu, kwa sababu sindano huwa hakuna mtu anadungwa sindano akicheka meno hivi. Ninaelewa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Siku ile itaamua kila afanyaye mapenzi ya Mungu ndio ataenda mbinguni.
Amen.
Kwa watumike hapo, wadanganye, wafanye nini, lakini mwisho wa siku utaamua.
Amen.
Mwenye kazi anajua nani mwongo, nani mwovu, nani alitengeneza watu, aliwaandaa kutoka wapi, waje wapi, si nani na nani, na watafika pale utashangaa watu sio wategemea. Kama utaenda jehanamu utakutana nao, na kama ni mbinguni unaweza usiwakute. Basi sasa na yule tuliyemtegemea huyu hayuko huko, kwa sababu Bwana huyachunguza mawazo na mpa hesabu kila mtu sawasawa na njia zake.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Haya, tuko kanisani hapa, kuna watu wanakuja hapa eti anaimba Yesu ni Bwana. Ndio unamkiri Yesu wakati wewe ni mzinifu. Huyu Yesu yuko wapi? Bwana asifiwe. Kumbe Bwana sio Bwana asifiwe, ni Bwana asifike. Utaki Bwana afike. Na kuna wengine wanasema Bwana asiwe. Ndio maana lazima muangalie mtu vizuri anaposema, anasema Bwana asiwe, Bwana asiwe. Angalia, amesema Bwana asiwe. Mwambie aseme Bwana Yesu Kristo wa Nazareti asifiwe.
Amina.
Hello? Bado unanipenda?
Amen.
Nipigie makofi basi. Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unamkiri nani? Jina la nani unalolikiri? Biblia inasema amekirimiwa jina lipitalo majina yote, ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe na kila ulimi ukiri ya kuwa Yesu kwa utukufu wa nani?
Majina yote.
Utukufu maana yake kujulikana. Utukufu maana yake kuinuliwa. Utukufu maana yake kutukuzwa. Sasa ulikiri. Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Leo tutasema Yesu ni Bwana.
Amen.
Tutasema Yesu, na sio kumuinua tu kwa sababu mambo ni mazuri.
Ni Bwana.
Kipimo cha kulisifu vizuri jina la Yesu sio katika raha.
Amina.
Okay, naomba nitoe mifano michache. Muda sio rafiki, na dakika kama 20 tu. Naomba nitoe muda mchache, niseme maneno machache. Mifano. Huyu mtu anaitwa Daudi. Ile jina alilokuwa analitumia ni jina ambalo Yesu alikuwa analitumia.
Nikupe kitendawili hapa. Daudi anasimama mbele ya Goliathi, anamwambia wewe unanijia kwa mafumo na marungu, lakini mimi nakujia kwa jina. Yeye alikiri jina mbele ya Goliathi. Okay. Lakini Yesu mwenyewe anasema jina ulilonipa, maana yake ni jina la urithi. Kwa hiyo hili jina nimepewa nami nimewapa wao. Okay, ngoja nirudie. Kwa tafsiri nyingine, Mungu alikuwa akimpa mtu kazi, mtumishi wake anampa jina. Na ndio maana ukasoma manabii, ukasoma kina Musa, jina la Bwana linatajwa.
Amen.
Walienda kwa jina la Bwana, walipewa wakaenda nalo.
Amina. Amen.
Sasa sikia. Na Yesu naye akaja akapewa lile jina. Na si hivyo tu, na sisi kwenye Matendo ya Mitume 4:12 maana hapana wokovu katika mwingine, wala hapana nini jina lingine ulopewa wanadamu lipasalo kuokolewa kwalo isipokuwa jina la wokovu. Huko kwenye hilo jina tulilopewa tulikiri. Sasa turudi hapa. Unapomkiri Yesu, maana yake unakiri jina alilopewa. Okay. Walipokusanyika wawili watatu kwa jina langu, nimekupeleka mahali, ngoja nitakutengenezea ukae sawa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Okay. Ngoja nikuonyeshe. Petro, niache hapo kwa Daudi kidogo. Petro anaenda kwa mtu kiwete. Shida ya huyu kiwete haina mwelekeo wa kupona. Ni mtu anaomba sadaka kila wakati, lakini analikiri jina. Sina pesa, sina dhahabu, ila nilicho nacho kwa jina. Okay. Kwani nimesema habari ya Yesu na nikasema na jina? Kwa sababu huwezi kumtaja Yesu bila kumtaja jina. Okay. Ngoja nirudie. Thamani ya Mama Samia ni jina. Siku akiondolewa hilo jina, anabaki kuwa mstaafu. Hello.
Amen.
Kuna marais wangapi wamepita kwenye nchi? Eh? Sawa. Huyu nani analindwa sana kwenye nchi?
Samia.
Amepewa jina la nini? Jina limetoka kwa Nyerere likaingia kwa, likatoka kwa Mwinyi likaingia kwa nani? Likatoka kwa Mkapa likahamia kwa nani? Likatoka kwa Kikwete likahamia kwa nani? Likatoka kwake likahamia. Sawa sawa. Kwa hiyo unaposema mheshimiwa rais, na lazima neno rais litajwe. Nataka mnisikie vizuri kwa maombi tunayoelekea. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nimesema utakapokiri ya kwamba Yesu, yani hutaacha hilo jina Yesu kulitaja kwenye wokovu wako.
Amina.
Kwa sababu tumepewa jina litupasalo kuokolewa,
Walo.
litupasalo kuokolewa. Amen.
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 Na ni jina tulilopewa na Yesu. Tunaambiwa kwa Wafilipi naye alikirimiwa hilo jina, na Daudi naye akapewa hilo jina akalitumia.
Mm. Mm.
Sasa siko sana kwenye jina, ila tu nataka kuonyesha Yesu ana jina.
Amen.
Okay, ngoja niseme. Mamlaka ya rais iliwahi kusema kwamba huyo akae ndani asitoke, hakuna kesi kuongelewa. Yaani ile mamlaka, rais yule alikaa awamu mbili, miaka mitano, miaka mitano tena, yule mtu alikuwa ndani namfahamu, lakini alipokuja rais mwingine akamtoa.
Amen.
Alipelekwa kwa mamlaka ya rais. Hakuna mtu mwingine yote alikuwa na uwezo wa kumtoa, iwe si na nani, hakuna mtu hata dhamana haikuruhusiwa chochote. Amekaa jina tu, mwenye jina. Haleluya.
Amen.
Akaja sasa, hilo jina lilipohama, yule aliyepata hilo jina akawa na mamlaka sasa yeye ya kutamka rehema. Ile bwana alitoka na huzuni na furaha sana.
Amen.
Sasa nisikilize vizuri, tukamalizane vizuri hapo.
Amen.
Ukitaka kuvuka mahali, ukitaka kuondokana na vita ulionayo, pambana kwa jina la Yesu.
Amen.
Mkiri Yesu katika kila jambo.
Amen.
Mkiri Yesu kwenye ugonjwa.
Amina.
Mkiri Yesu kwenye biashara.
Amen. Amina.
Okay, ngoja nikwambie. Nimesema hutamkiri Yesu bila jina. Mathayo 6:9. Sorry, mimi nafundisha, kwa hiyo mwalimu sishangaa unapata maandiko mengi. Mathayo 6:9 anasema mnaposali, hii ni sala ya Yesu sasa, sala ya Bwana. Hebu nisalie ile sala ya Bwana.
Hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, tusamehe deni zetu kama sisi tunavyosamehe waliotukosea.
Yaani ingekuwa ni kule nilikotoka wangesali kwa sauti.
Tunaanza
Yaani hapo unasali kama vile si ndo narudishwa kule. Ni Bwana alisema. Lakini anasema jina lako,
litukuzwe,
mwanzo kabisa jina lako likishatukuzwa ufalme,
litukuzwe, wako uje,
alafu kinafuata nini?
mapenzi yako yatimizwe
Hapa duniani kama wapi?
huko mbinguni.
Sasa swali ni kwamba hilo jina unalitukuza? Alafu naomba muondoe maombi ya kitoto. Narudia tena, na mgeukie jirani yako mwambie acha maombi ya kitoto. Angalia, unakuja unalia hapo. Unaona? Mungu wangu, Mungu, angalia hizi shida Bwana. Maadui wamekuwa wengi Bwana. Angalia na yule jirani yangu amenisema Bwana. Angalia Bwana. Yesu, mbona umeniacha? Alikwambia amekuacha. Upitapo katika maji mengi,
Hayatakugharikisha,
wala mwali wa moto, maana mimi ni Mungu mkombozi wako.
hautakuunguza. Amen.
Sawa sawa.
Amen.
Naenda kulia ujinga mtupu. Kuna maombi mengine hata hayafikagi hata kwenye juu ya ile bati hayaendi. Hayaendi. Hello?
Amen.
Yaani sio ni elimu hamna eh? Uchanga mtupu. Haleluya.
Amen.
Nenda mbele, amesema ulitukuze jina.
Amen.
Leo nafikiri Daudi angeenda mbele ya Goliath hilo washinda wa sio jamii, ni taifa. Na amesema atakaye nipiga yeye aje. Yaani sisi ukinipiga Wafilisti tutakuwa watumwa wenu. Daudi ndio anaenda kutambua kitendawili na yeye hajajifunza vita. Lakini Daudi wewe fikiri aende mbele ya Goliath aseme hili ni Goliath linatumaliza, Bwana. Unatusaidiaje Mungu? Tumeyeyuka mioyo yetu. Alikabili lile tatizo kwa jina la Bwana.
Amen.
Alikiri jina la Bwana penye tatizo.
Amen.
Nasema nenda kamkiri Yesu mbele ya mchawi.
Amen.
Unajua sisi tuliookoka hapa nyuma tuna ukiri huu kwamba kama unaniambia naenda Sumbawanga kuloga, na kuambia mloge Yesu kwanza, njoo unipate mimi.
Amen.
Na sio nikamuombe mganga na mchawi msamaha. Nakwambia umesema Sumbawanga, nenda kuzimu kabisa. Alafu kabla hujaniloga uhakikishe umemloga Yesu kwanza.
Ndio unipate. Kama hutamweza Yesu uniweze.
Amen.
Huu ni ukiri wa ushindi.
Amina.
Si kama mnaelewa. Kuna kitu mimi najifunza kwa Nyerere. Nyerere anamkabili Idi Amin. Watu wamekuwa na hofu na limetisha. Akasema uwezo tunao, nia tunayo, nguvu tunazo.
Amen.
Twendeni vijana tukapige. Kwa neno la ukiri wakampiga Idi Amin.
Amen.
Nasema kwa neno la ukiri adui zako wataenda kuanguka kwa jina la Yesu. Kwa neno la ukiri vita vyako unavishinda kwa jina la Yesu.
Amen. Amen.
Kwa neno la ukiri utapona magonjwa kwa jina la Yesu.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa acha maombi, na nimesema kuanzia leo ukue.
Amen.
Piga mwenzako mgongoni, mwambie kuwa. Mwambie uwe mkubwa. Uombe maombi ya watu wazima. Yesu asifiwe.
Amen.
Nafika pale, angalia maombi ya mtu mzima. Ngoja, Daudi anasema hivi, wewe unanijia kwa mafumbo na rungu. Sasa maombi ya mtu mzima haendi kumwambia Mungu ukubwa wa tatizo, ila anaenda kuliambia tatizo ukubwa wa Mungu wake.
Amen.
Rudia nilichosema. Maombi ya kiutu uzima yanasema usiende kwa Mungu kumwambia baba angalia ameniloga, baba angalia. Maombi ya kitoto haya. Nenda mbele ya tatizo likabili ukiliambia ukubwa wa Mungu wako.
Amen.
Unanielewa?
Amen.
Ngoja nikwambie, nilishuhudia kidogo. Kijana wangu mdogo alipata shida ambayo wengi wakipita lazima apigwe operation. Wengi wakipita ni desturi iko tu kwamba mtoto akivimba matezi na yakathibitika ni operation, lazima yapigwe operation, na yakanipitisha mahali pagumu. Sasa sikia, mimi nilisema hivi, nilimwambia Yesu, mimi nakutumikia, na nikamwambia nimeombea wengi wamepona, nimewasaidia wengi, nataka nikudhibitishe katika hili. Kama mimi wa kwangu hawezi kupona, basi nijue sio wewe ninayekutumikia. Na endapo huyu mtoto atapata matatizo, nataka nikudhibitishe hapa hapa ya kwamba wewe ni nani. Lakini siku moja nikamshika mtoto nikamwambia, sikia. Nilikuwa namsemesha tu, hata kama asikii, lakini nilikuwa naongea sana, atasikiliza tu, ana masikio. Nikamwambia sikia. Nakumbuka siku moja pia nilikuwa mlimani, nilienda na familia yote. Nikamwambia sikia, hii kampeni ya kupiga operation siku la 460,000 ya kwenda kupiga operation sitaenda kupiga. Nikamwambia kama Mungu yupo na amponye, na kama hayupo na afe huyo, tutadhibitisha Mungu. Nikarudi nyumbani siku moja nakaa naye chumbani, sasa nikamwambia mtoto wewe, nikamwambia unajua Yesu anaponya? Ndio baba.
Amen.
Na pale nenda kaambie wewe adui mpambanishe na Yesu.
Amen.
Yupo Yesu jamani.
Amina.
Yu hai siku zote.
Amen.
Hajawahi kupungua nguvu yake.
Amen.
Ni yule jana na leo na hata milele.
Amen.
Lazima utambue ubwana wake.
Amina.
Wakati una matisho mengi, mkiri mbele ya watu.
Amen.
Ukimkiri mbele ya watu, atakukiri mbele ya baba yake.
Amen.
Haijalishi una mahitaji gani ulionayo, anataka umkiri kwenye shida yako.
Amen.
Kiri.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Sema hilo jina.
Amen.
Sema uweza wa Yesu.
Amen.
Sema Yesu ni Bwana.
Amen.
Kwa utukufu wa Mungu Baba.
Amina.
Kuna ugonjwa, semesha hiyo pressure. Semesha hiyo sukari. Iambie Yesu ni mkubwa kuliko wewe pressure.
Amen.
Ah, haleluya.
Amen.
Mama mmoja alikuwa mjamzito na huku ana kifafa cha mimba na pressure iko juu. Akaenda St. Thomas, anambia baba, nimekuta hapa wanasema wanaokoa mmoja wapo kati ya mtoto au mama na sasa hivi kwa kweli sijui. Nikamwambia kile hivi, sitakufa bali nitaishi.
Amen.
Nami nitasimulia matendo ya Bwana. Hapo nikamwambia Kwa jina la Yesu, huyu Yesu aliyekufa akafufuka, sema mimi nitatoka salama, mimi na mtoto wangu. Yuko kwenye ambulance, wakamkimbiza KCMC, alikiri lile. Akishindwa kuongea alikuwa anatuma message, na mimi natuma message, tunakiri. Yaani daktari mmoja akaniambia sasa inakuwaje? Nikamwambia kama ni operation mnafanya fanyeni, lakini wala msiogope. Msifanye kuokoa mama peke yake, okoa mama na mtoto.
Amen.
Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa inakuwaje? Yule mama naye akawa na imani, anasema na mimi nitasaini. Alikuwa anaamini neno langu. Anasema alilosema dadi, mimi nitalisaini.
Amen.
Akasaini, akakubali. Ametoka salama, mtoto wake anaweza akawa form 2 leo.
Amen.
Mama na mtoto wako salama.
Amen.
Wewe unakiri nini? Kwa nini unatishika? Nasema haijalishi ni Goliath yupi amesimama, kiri jina la Yesu.
Amen.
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 Okay, nampenda Daudi. Ngoja nirudi tena kwa Daudi. Zaburi ya 20 mstari wa 7. Wengine watataja magari, watataja farasi, watataja akili zao, silaha zao na nini, lakini mimi
Jina la Bwana wetu.
nitalitaja.
Jina la Mungu wetu.
Kwa nini unaenda kwa biashara hamna wateja alafu unakiri kwamba hamna biashara? Una pepo wewe. Sema kwa jina la Yesu, imeandikwa. Yesu ni roho yenye kuuisha. Nakiri kwamba Yesu ni Bwana wa biashara yangu. Yesu ni mfalme wa biashara yangu. Yesu ndio atakayefanikisha biashara hii. Na ijulikane leo. Na waambie watu ili wamtukane Yesu wako. Napenda sana waambie watu ukuu wa Yesu ili waseme mbona amevaa nguo imechanika. Wacha waseme. Ni nzuri hiyo. Nzuri sana.
Amen.
Yaani wewe msifu Yesu, usimshushe Yesu. Afu Yesu atawaibisha.
Amen. Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nimefundisha juu ya kukiri. Sasa nimalize kwa hivi. Kitabu kile cha Waebrania. Andika tu maandiko, nitakusaidia baadaye. Baadaye nitaongea kitu kingine. Baadaye jioni ukikosa utakuwa umepishana na gari ya mshahara. Ukikosa jioni utakuwa umepishana na gari ya mshahara. Nina kitu ninacho kwa ajili yako.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Waebrania 13:15. Basi na tumtolee Mungu dhabihu ya sifa daima, tunda la midomo iungamayo jina lake. Tunda la midomo, sio mara moja. Kila mahali sema Yesu ni Bwana.
Amen.
Hello.
Amen.
Haya, anakuja mtu anakutisha, anambia sikia, Yesu yupo. Yesu ni Bwana.
Amen.
Yesu ni mkubwa kuliko wewe.
Amen.
Oh, utanitambua? Mwambie kabla hujanitambua utamtambua Yesu.
Amen.
Usipigane naye. Mweleze ukubwa. Usianze kutetemeka, mweleze ukubwa wa Mungu wako.
Amen.
Ukubwa wa Yesu wako. Kiri jina lako litukuzwe. Ufalme wako uje. Mapenzi yako yatimizwe. Haleluya.
Amen.
Shuhuda ziko nyingi, lakini nimesema ulikiri jina la nani?
Yesu.
Unataka usaidiwe kwa maombi, kiri ya nani? Kila atakaye nikiri. Na ulipokusanyika, sasa nisikie vizuri. Tulipokusanyika kwa jina lake, yupo hapa anajibu. Na tutakapokuwa tunalisema jina lake mahali, alisema akiinuliwa juu atawavuta wengi kuja. Maana yake kama mahali jina la Yesu halipo, hata kama unaona makusanyiko hapo, hawaendi kwa Yesu, wamesajiliwa kwa shetani. Ila Yesu akiinuliwa juu atawavuta wengi kuja, atawaleta kaskazini, kusini, mashariki na magharibi.
Kuna mtu anahitaji msaada, anataka tu ainuliwe juu, jina lake litukuzwe, jina lake liinuliwe, tulikiri jina lake.
Amina. Amina. Amen.
Ndio maana Petro asema sina pesa wala dhahabu, nina kachumvi hapa na kafruto. Ukinywa kafruto haka na chumvi hii na maji haya na kuspray. Nilikuta nyumba moja mwaga mafuta mpaka na makapeti yameloana. Sikatai mafuta, lakini kuna wakati yanakuwa roho ya ushirikina. Soma kibibilia. Kibibilia kabisa ni kwamba kulikuwa na ufunuo wakati fulani na haukurudia. Haiwezekani Yesu anatema mate chini akachukua yale tope akampaka mtu machoni, ikawa ndio msingi umekaa hapo. Hapana. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mungu ana kitu kipya kila siku. Ana namna mpya kila siku ya kufanya. Amen.
Amen.
Akikuongoza leo hivi. Kwa mfano dada mmoja alikuwa mimi nasema alikufa. Angekuwepo wale walikuwepo, alikuwa anaitwa Furaha, yule binti dukanaye. Alikuwa ameunganishwa devil worship huko Nairobi. Alipokuja hapa kwa ndugu yake, sio amesikia maombi wapi, alianguka akakauka kabisa. Yaani alikuwa amefungua macho, unashika haya macho, mtu hayupo. Sasa mafundi seremala fulani walikuwa jirani na kanisa tulokuwa, wakamkimbiza, wakamleta mpaka kanisani pale, wakamlaza amenyooka hivi. Sasa tunawaza watu waombe, sio pepo lifurukuta useme linatikisika. Yuko shika macho, hamna kitu. Yaani gusa moyo haudundi. Nafanyaje? Tumeomba, lakini wale maseremala wamekimbia. Kwa hiyo itaonekana amefia kanisani, kumbe walimleta ameshakufa. Itakuwaje? Kakaa pale, nikarudi madhabahuni, kila mtu ametoa macho kama samaki aliyerostiwa, hajui tunafanya nini. Hadi pale madhabahuni nikakaa, Mungu kweli, njoo kanisa hili tena ni changa, watu watasema nini? Wataishi na historia ile kwamba kanisa lile alikofia yule binti. Nikakaa pale, mwambia Mungu, sasa tukubaliane, una mpango gani na huyu? Hivi uliwahi kushindwa? Na kwa nini umeruhusu aje hapa kama huna mpango wa kumponya? Au umemleta ili kutuaibisha? Nikawa naongea pale, piga wote kaongea. Sasa wale nao wametulia, wanasubiri mimi nitatoa jibu gani. Sasa ngoja nikwambie ufunuo Mungu alinipa. Akaniambia agiza maji. Kaagiza. Akaniambia andika kila nitakachokuambia. Nikaandika karatasi ya kwanza. Kuna baadhi ya maandiko pia alinipa niandika. Ndio pale nilipata pia neema ya kujua juu ya agano la uhai. Akaniambia andika, andika, andika. Nikaandika ya kwanza. Akaniambia andika nyingine. Nikaandika. Nikaona mtiririko fulani. Akaniambia sasa chukua hiyo karatasi, hizo karatasi zako kwenye kile Kilimanjaro kubwa, ingiza humo. Kaambia Bwana, hii itakuwa ni kombe lile la wenzetu. Yaani unajua Akaniambia ingiza haya makaratasi huko. Nikasema Mungu, hata watu watanionaje? Unaona akili ya binadamu. Kwanza watanionaje? Hii sio imani nyingine hii kweli? Lakini mbona ni Mungu yule anayesemaga? Nikaingiza. Akaniambia chukua, miminia mle. Nikamimina maji ya kwanza yanarudi. Nikamimina ya pili, nikasikia mapafu unasikia ile yanaongea Unajua hiyo. Lakini baadaye nikasikia mtu amevuta pumzi. Nikasema ndio amekufa kabisa hadi. Tunaangalia angalia pale, nikaona sasa kama vimacho vinataka kufunguka funguka hivi. Nataka kufunguka funguka. Nikatiwa moyo. Nikasema ngoja niongeze ya maji. Ngoja niongeze ya maji. Baada ya hapo nikaona Akaanza akafungua macho, anaangalia tu, haongei. Akasema angalau sasa Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Baadaye tumeomba na yule binti amekuwa mzima.
Amina.
Hata majuzi amekuja hapa kusalimia, sema nimemkumbuka baba yangu.
Amen.
Sasa je, na kila mtu anayekuja ni mkorogee?
Hapana.
Eh?
Hapana.
Nafikiri Mungu ni wa mazoea.
Hapana.
Mungu ni mpya kila siku.
Amen.
Anaweza akakwambia hata wanafunzi waliwapaka watu mafuta, lakini sio kila mahali. Hello.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Mtu wa kwenu amekuwa hawezi na waite wazee wa kanisa wamwombee kwa jina la Bwana. Kuna condition ameionyesha pale, wampake mafuta kwa jina la Bwana. Leo utakunywa na mengine utayarisha mpaka ukome. Naomba usimame pale. Simama. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Yesu asifiwe.
Amina.
Nataka tukiri maneno haya. Tutamkiri kwamba Yesu ni Bwana.
Amen.
Yesu ni Bwana.
Amen.
Yesu Yesu Kila ulimi utakiri, kila goti litapigwa, na kila ulimi utakiri ya kwamba Yesu
ni Bwana. ni Bwana. ni Bwana.
Hii ndio wokovu wetu.
Amen.
Tumepewa jina lipitalo majina yote.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Na kila ulimi ukiri kwamba Yesu ndiye Bwana, na kila ulimi,
Na kila ulimi ukiri kwamba Yesu ndiye Bwana.
Na kila ulimi tena,
Na kila ulimi ukiri kwamba Yesu ndiye Bwana.
Katika hali yoyote, na kila ulimi ukiri.
Na kila ulimi ukiri kwamba Yesu
ndiye Na tena, imba tena, haleluya.
Bwana. Na kila ulimi ukiri kwamba Yesu ndiye Bwana.
Tena kwa sauti tena.
Na kila ulimi ukiri kwamba Yesu ndiye Bwana.
Yesu. Imba tena mpaka kieleweke.
Na kila ulimi ukiri kwamba Yesu ndiye Bwana.
Heri jina, Kinywa chako anza kumkiri kwamba Yesu ni Bwana. Yesu taje, Yesu wewe ni Bwana. Kila ulimi ukiri. Wokovu uko kwenye kukiri. Rapo kusaka raboko. Oh, sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana. Rabo saka rabo bosaya. Yesu ni Bwana. Usikiri matatizo. Sema hata katika ugonjwa huu Yesu ni Bwana.